Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo nilikuwa niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na situation jinsi ambavyo inavyoendelea. Bwana, mambo ni mengi, muda ni mchache hapa town sasa hivi kumekuwa na matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakiwashtua watu wengi sana. Na this time around bwana, ni kwamba sakata la Hamisa Mobetto limekuwa confirmed na mtu ambaye amekuja kuconfirm hiyo issue ni mama mzazi wa Hamisa Mobetto. Na inavyosemekana ni kwamba mpaka sare tayari zimeisha tangazwa, yani zimeishaanza kupostiwa, wameshaanza kuweka mambo bayana huko kwamba sare ni zipi, kwa wale watu wa shamra shamra kwenda kusherehekea harusi ya Hamisa Mobetto na AZIZ KI, basi wanakuwa wameshaelewa kwamba sare zinapatikanaje. So kwa kifupi ni kwamba mambo ni moto, na by the way, breaking news ambayo mama mzazi wa Hamisa Mobetto amekuja kuiweka wazi ni kwamba Hamisa na AZIZ KI tayari wameshaoana. Umeona bwana, hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Ni kwamba watu wengi sana nadhani walikuwa nadhania labda hivi ndio maandalizi, lakini tayari harusi imeshafanyika, kilichobaki ni celebration. Au vipi bwana? Yani kilichobaki ni mambo ya shughuli tu, lakini swala la harusi tayari limeshapita na hawa wawili bwana ni kwamba tayari wameisha oana, kwamba Hamisa Mobetto na AZIZ KI tayari ni mtu na mke wake. Umeona bwana. So mama mzazi wa Hamisa amekuja kuconfirm swala hilo kwamba harusi tayari, sare zimeshapostiwa huko na hivi karibuni ndo anakuja kumaliza maliza.
Kabisa, maana ndoa za Kiislamu ukiona natangazwa hivi kwa ukubwa ujue tayari washafunga ndoa kimya kimya kupisha husda.
Umeona bwana, anasema kwamba sababu ya ndoa kufungwa kimya kimya, imefungwa kimya kimya bila mtu yeyote yule kufahamu ni kuepusha husda. Yani mambo ya husda yale wameamua wayaweke pembeni. Hivyo basi ndo jambo limekuwa kama hivyo ambavyo unavyoona. Kwa hiyo Hamisa na AZIZ KI tayari ni mke na mume, sema kinachofuata sasa hivi ni sherehe tu. Na ndio maana hata juzi katika zile posti ambazo alikuwa ameziposti wakiwa wako Dubai huko, ni kwamba zilikuwa zinaonyesha kuhusiana na ratiba ya harusi hiyo. Na ile ratiba bwana, kwa jinsi tu ukiitazama ilikuwa inaonyesha kwamba hakuna sehemu labda ya marriage yenyewe, ilikuwa tu ni celebration zote zile, yani ilikuwa ni sherehe juu ya sherehe. Umeona bwana, hakukuwa na tukio lenyewe la ndoa lilikuwa limeandikwa pale tarehe kwamba ni tarehe ngapi, maana waliandika kwamba siku ya tarehe 15 baada tu ya Valentines ni kwamba itakuwa ni mahari day, yani atalipiwa mahari. Alafu siku ya tarehe 16 itakuwa ni nika. Hii nika niliuliza kwamba ni nini, lakini tumefahamu kwamba nika ni kama ile celebration ya Kiislamu. Alafu pia siku ya tarehe 19 tena kutakuwa tena na celebration. Sasa kwa mujibu wa habari za ndani kabisa ambazo tumezisikia ni kwamba hii harusi wanasema kwamba hizi celebrations zita happen pande mbili, kwa sababu huyu AZIZ KI ana ndugu zake nje ya nchi huko. Kwa hiyo inasemekana kwamba shughuli hii ita take place pande zote mbili. Tofauti na upande wa Jux, tumeona kwamba yeye amekuja kumaliza hapa hapa Bongo kila kitu mahali, ila mahali ndio ilienda kulipwa kule kwao Nigeria, lakini mambo ya sherehe sherehe na kila kitu kiliishia hapa na ndoa yenyewe iliishia hapa hapa Tanzania, na sasa hivi wako vacation huko wana have fun, Jux pamoja na familia nzima ya Prisi na wa Nigeria wenzie. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo sasa, kwa mujibu wa interview ambayo ameifanya Gea Habib pamoja na Dahu, wamezungumza na mama mzazi wa Hamisa Mobetto, ndo amekuja kuconfirm hiyo habari kwamba tayari AZIZ KI na Hamisa tayari wameshaoana, ila tu sasa hivi ni mambo ya celebration, na sababu ya kuoana mapema hivyo bila kuweka vitu bayana ni kuepusha mambo ya husda, na kama unavyoelewa kwamba harusi za Kiislamu bwana, anytime anywhere jambo linakuwa limeshapita, na hicho ndicho kilichotokea kwa sababu hawa wote ni dini moja. Hivyo basi kuna peji mbalimbali hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na habari hiyo. Nataka hapa nikusomee baadhi ya pages ambazo zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa kuna page hapa ameandika kwamba AZIZ KI na Hamisa Mobetto ni mke na mume, ndoa ilishafungwa. Mama mzazi wa Hamisa ameongea na akina Gea Habibu pamoja na Dahu kwenye kipindi cha Leo Tena huko Clouds FM, na majibu kutoka kwa mama Mobetto ni kuwa ndoa tayari imeshafungwa takriban miezi 4 iliyopita, na hizi zinazoendelea sasa hivi ni zinazofanyika sasa hivi ni kusherehekea tu. Umeona bwana? So habari ndio hiyo, unaambiwa kwamba ilishafungwa ndoa miezi 4 iliyopita. Hebu imagine. Sio poa bwana.
Kumbe ni kitambo kabisa, hawa ni mke na mume. Haya, wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao hapa, wadada wengi sana wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Chiwala Kawinda anasema kwamba Hamisa kajua kweli kweli kuwanyoosha wambea. Chuma Asia anasema kwamba kwa hiyo basi mahari day anatolewa fantasy mahari au mimi sijaelewa. Kuna mtu ameuliza hivyo kwa sababu pale katika ratiba kuna siku ameandika kwamba ni siku ya kutoa mahari. Sasa imekuwaje Hamisa ameolewa bila kutolewa mahari? Sasa ile ratiba pale imekujaje wakati ndoa tayari wameshafunga, wakati mahari bado haijatoka? Kwa hiyo watu wamekuwa na hayo maswali, pia imeleta kidogo mkanganyiko kwa namna moja au nyingine. Kwa mtu hapa anaitwa Mude Mohamed Kona anasema kwamba huyu mama bwana sio wa kumwamini kabisa. Nakumbuka alishawahi kusemaga kwamba Dylan kanunuliwa gorofa na Diamond, kumbe wamepanga. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Habiba Zumo anasema kwamba afadhali, maana nilikuwa naogopa kweli kweli vidudu watu. Zainab Awadha anasema kwamba bwana, ndoa ya kimya kimya ni tamu mno kwa kweli. Binti Abdallah Saida anasema kwamba bwana, sio kuhalalisha kama ndoa tayari ina maana kwamba wameisha halalisha, isipokuwa semeni tu kwamba kudhihirisha ili watu wajue. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, hili jambo ni mashallah jamani. Kwa mtu anasema alhamdulillah, maana nilishaanza kuwaombea dua ya hiyo tarehe 16 niliyoiona kama mwakani bora jamani, jambo la heri kabisa, halitakiwi kucheleweshwa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba kuolewa kaolewa Hamisa, wanaoteseka ni watu wengine huko. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Coco Baby Winnie anasema kwamba na waliona kabisa kwamba bila mahali walioana bila mahali au maana mahali si ndo kesho kutwa. Amesema kwamba wanaenda kutoa kwa mujibu wa ratiba walioposti. Kuna mtu ameuliza, umeona ili swala la mahali kiukweli ni kitu ambacho kweli kabisa kimeleta mkanganyiko kwa kweli. Kuna mtu anasema Allah wajalie ndoa yenye furaha, baraka na amani ndani yake. Allah akawajalie uzao wa watoto wa kike na wa kiume. Allah awajalie masikilizano na upendo zaidi. Hongera sana Hamisa Mobetto, Allah akusimamie katika ndoa yako dia. Umeona, huyu anaitwa Neno Known ameandika hivyo. Kwa hiyo kuna watu hapa wameona ni jambo la heri, kuna watu hapa wanamtakia heri Hamisa, hususan baada ya mama mtu kuweka bayana kwamba Hamisa tayari ameshaolewa na AZIZ KI. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile tutakuletea habari nyingine kuhusiana na baadhi ya watu ambao wamekuja kutoa maoni yao kuhusiana na swala hilo baada ya hizo habari kusambaa kwamba Hamisa na AZIZ KI tayari wameshaoana. Tutakuletea habari hiyo pia kuhusiana na reaction ya baadhi ya watu huko mitandaoni on the next video. Lakini kwa sasa hivi natamani nione maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.